Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukwambia hapo awali, sasa ni udondozi wa magazeti, na naanza na gazeti ambalo liko usoni kwangu na kufuata na mengine. Si lingine, hili ni Zanzibar Leo. Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, linaandika tunaweza. Hiyo ni kauli yake Dr. Shein akizindua mnara wa Mapinduzi na kutoa kauli hiyo. Miji mingine ya kisasa kujengwa Zanzibar ni vuguvugu la maendeleo ya nchi, ataka wananchi kutoogopa maendeleo. Jengo ni hilo hapo unaloliona. Jengo hilo lina urefu wa mita 33.5 na lipo Michenzani Mwembe Kisonge. Gorofa hilo, ukiwa ndani ya gorofa hilo juu kabisa, unaweza kuona mandhari ya mji wa Unguja. Dira ya Mtanzania linaandika Slaa Lowassa hafai kuwa rais, adai ni mwizi, muongo, fisadi, adai ni fisadi kuanzia kichwani, rohoni mpaka mwilini, ataka akapimwe akili na Watanzania waache ushabiki kuibua kashfa zaidi za Lowassa, Sumaye kuninita. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Dira ya Mtanzania ndivyo linavyoandika. Huku chini kuna habari, Dr. John Magufuli aweka rekodi, asafiri kilomita zaidi ya 6,000 katika barabara za vumbi kusaka kura. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, linaandika Dr. Slaa azua mapya, kundi la vijana laandamana, wapigwa mabomu, wamsifu na kumkosoa mshenga Gwajima. Pichani vijana wafuasi wa Chadema wakiandamana barabara ya Kawawa eneo la Moroko Kinondoni Dar es Salaam jana hiyo kupinga hicho kumteua kugombea urais waziri mkuu aliyejiuzuru kwa kashfa ya Richmond Edward Lowassa. Raia Tanzania linaandika haya, Slaa kachomokea dirishani, ni kauli yake Mbowe. Asema safari bado ndefu, afananisha Chadema na treni, atumia muda mwingi jukwani. Lowassa apewa dakika 5. Mbatia naye amshambulia Dr. Slaa, akwepa hoja kadhaa. Umma Tanzania, Dr. Slaa alivyomchana Mbowe, alimtaka asiwaongopewa na Chadema, asisitiza Lowassa hafai kuwa rais. Haya, Chadema sasa waonja machungu ya Lowassa. Mwigulu amuita mpigadili, Nchimbi sasa amgeuka rasmi. Jambo Leo, Chadema kwa chafuka, wanachama wanamtaka Slaa, wamkataa Lowassa, wazua tafrani, polisi yafiatua mabomu ya machozi. Ukurasa wa pili. Pichani baadhi ya wafuasi wa Chadema wakiandamana katika barabara ya Kawawa eneo la Moroko Kinondoni Dar es Salaam jana kupinga chama hicho kumteua kugombea urais waziri mkuu aliyejiuzuru kwa kashfa ya Richmond Edward Lowassa kuwania nafasi. Nasoma gazeti la Jambo Leo. Haya, mabomu ya kivita yakamatwa Kagera, Magufuli mafisadi wataisoma namba. Habari nyingine, kipindupindu da kila kona. Haya, Ukawa wamparua Slaa. Habari Leo, epukeni matapeli wa kisiasa. Hiyo ni kauli yake Magufuli. Habari Leo ndivyo linavyoandika. Ataka wananchi wasikilize, wapime kauli zao bila kukurupuka. Lukuvi naye anasema mgombea bora hutokana na mchakato bora. Haya, bilioni 154 za daraja Salenda za sainiwa. Habari nyingine huku chini, Slaa apongezwa akingiwa kifua. Zito asema matusi yakizidi watamsemea. Askofu naye anasema angesafisha mafisadi ningemshangaa. Soma habari ukurasa wa pili. Nipashe linaandika mazito ya Slaa yaibuliwa da. Nani alilipia mamilioni ya ukumbi hoteli? Nani alilipia matangazo live katika televisheni? Kwa nini atake makada CCM wamsaidie? Kulikoni Mwakyembe kuonekana hoteli kabla mkutano wake wa gharimu milioni 80? Ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe. Habari picha hapa, Rostam Aziz. Kwa mara nyingine, kama ilivyo huruka yake miaka yote, Dr. Slaa kathibitisha pasipo na shaka kwamba yeye ni mbinafsi na mpotoshaji mkubwa. Nimenukuu kauli ya Rostam Aziz. Kauli nyingine hapa inayotoka kwa Dr. Mwakyembe na inukuu, Dr. Mwakyembe Aliombwa na Dr. Slaa kusaidia kuelezea kuhusika kwa Lowassa katika sakata la Richmond mwaka 2008. Kauli nyingine ya Edward Lowassa. Lowassa alishambuliwa na Dr. Slaa kwa muda mrefu katika mkutano wake akimuhusisha na kashfa ya Richmond. Mtazamaji wa Channel 10, haya yameandikwa kwenye gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema polisi weni majambazi. Hiyo ni kauli yake Magufuli. Taifa Letu, Duni aivuruga Ukawa Mtwara. Haya, Mzee Mtei awaka. Haya, habari zote hizo ukurasa wa 4 Taifa Letu, ilo gazeti la uchambuzi. Uhuru linaandika Dr. Magufuli, nitaziba mianya ya kukwepa kodi, wazawa kushirikishwa rasilimali za gesi na mafuta. Kila habari kubwa kabisa ambayo imeandikwa kwa wino mweusi wa kukoza. Lowassa apingwa kwa maandamano yafanyika Dar es Salaam, Shinyanga na Mwanza. Mbatia aomba watuhumiwa ufisadi wasamehewe. Ni baada ya Dr. Slaa kufichua uoza wa Chadema. Habari picha hapa, lakini zimeandikwa kwa neno moja kuwakilisha picha zote nne. Vijana wanaodhaniwa wafuasi wa Chadema wakiandamana barabara ya Kawawa Kinondoni Moroko Dar es Salaam jana kupinga uamuzi wa viongozi wa chama hicho kumteua kugombea urais waziri mkuu aliyejiuzulu kwa kashfa ya Richmond Edward Lowassa. Jumanne Gude ndio aliopiga picha hizo. Majira linaandika Mbatia Rostam wajibu mapigo ni dhidi ya Dr. Slaa, alipigana agombee urais Ukawa. Chadema yasema ameiongezea kasi kuelekea Ikulu. Rostam aanika uzushi wake tangu 2010, asema hakuna jipya. Haya, Chadema watishiana mapanga Dar es Salaam, polisi wafiatua mabomu ya machozi kuwa dhibiti. Habari picha, mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa James Mbatia akizungumza na waandishi wa habari, hawapo pichani, jijini Dar es Salaam jana hiyo kuhusu madai yaliyotolewa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa. Picha hiyo ni kwa mjibu wa mtandao. Haya, kwenye magazeti wanaandika lugha ya Kiingereza, Daily News inaandika JK aitaka jumuiya ya wafanyabiashara kuacha kulalamika, badala yake ikae iketi chini kuzungumza na serikali kutatua changamoto zinazoikumba biashara. Haya, mamlaka ya hali ya hewa TMA yaonya juu ya uwezekano wa Tanzania kukumbwa na mvua kubwa za El Nino katika kipindi cha miezi michache ijayo. Haya.